Kufuatia maagizo ya serikali ya awamu ya sita ya kuboresha huduma ya lishe kwa kutenga fedha za lishe, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameeleza kuwa atafuatilia utekelezaji wa afua za lishe kwa halmashauri zote za mkoa ili kuweza kujiridhisha kama fedha hizo zimewafikia walengwa, ikiwa ni wakina mama wajawazito pamoja na watoto. Kauli hiyo ameitoa mapema hii leo katika kikao cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe ya nusu mwaka kwa kipindi cha Julai 2021 mpaka Juni 2022.
Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelivalia njuga sana, si kwa sababu tu ya mapenzi yake binafsi, ni kwa sababu ni swala nyeti kwa mustakabali wa kimaendeleo wa nchi yetu. Kwa kama nchi tuna wajibu wa msingi sana kwenye ajenda hii ya lishe. Sasa kama nchi hakuwezi kuwa na jambo linatekelezeka kinchi, maana yake jambo hili linashuka kwenye mikoa, na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake mwenyewe akasainisha mikataba kwa wakuu wa mikoa na akaelekeza wakuu wa mikoa tuje kusainisha wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wasaini mikataba na wakurugenzi. Sasa lazima wote twende tukahakikishe, na tunaanza mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo waheshimiwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, fedha zianze kutoka sasa.
Dr. Sylvia Mamkwe ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo kwa upande wake ametoa tathmini kwa ngazi ya mkoa na kuahidi kukamilisha asilimia zote kwa afua za lishe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kuahidi tu kwa sekta ya afya tutaendelea kusimamia afua zote, sio chanjo tu, hata lishe, lakini na sekta na afua zote hasa upande wa dawa.
Lakini tukirudi tukiangalia hali yetu ya lishe katika mkoa, bado hali ya lishe katika mkoa ni ya wastani, kwani bado tuna jamii nyingi ambao bado hawana mwamko mzuri kwenye masuala ya lishe. Na pia tukiangalia jamii zetu za wafugaji, naona katika kanda hiyo bado hali ya lishe ni duni kwao. Hawajaweza kufikia yale mahitaji muhimu ambayo tunayahitaji kwa ajili ya afya na lishe kwa ujumla. Hawezi kufikia kuwapatia watoto wale chakula mlo kwa siku ule wa makundi matano yanayotokana na makundi matano ya chakula ambayo ndio muhimu kwa ajili ya kujenga afya na lishe kwa watoto.
Kuyakamilisha. Tunachoweza kukuahidi ni kwamba maelekezo na maagizo yote ambayo yatatolewa tutajitahidi kuyafuatilia, pamoja na mazingira magumu, lakini tunajitahidi kupambana na mazingira yetu ili tuweze kufikia malengo yale yanayotarajiwa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile na mkoa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu. Nashukuru.
Na sisi tukuhakikishie tu kwamba tunakwenda kusimamia yale mapungufu ya uzembe, tutahakikisha yote yanakaa vizuri.
Inaelezwa kuwa mtoto anahitaji kupata lishe bora takriban siku 1000, ikiwa ni pamoja na mahusiano mazuri ya wazazi ili kuweza kujenga ukuaji mzuri wa ubongo kwa mtoto. Lakini je, haya yanatekelezwa kwa wazazi katika jamii zetu? Michael George, OGM Tanzania, One Step Media Online Television. Shukran.